Mungu, asante kwa ajili ya siku hii. Tunajua unalo neno kwa ajili yetu. Unayo baraka kwa ajili yetu. Unalo kusudi kwa ajili yetu. Na tunaliona kusudi kubwa ambalo unalo kwa ajili yetu ni sisi kujitoa kwako. Alafu Mungu unajitoa kwetu. Maana imeandikwa katika Injili ya Yohana, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Na kwa sababu hapa kuna watumishi wa Mungu, najua kuna heshima kubwa ya mbinguni kwa kila mmoja aliyoko hapa siku ya leo. Na tunapoendelea katika ibada yetu hii, tukijua kabisa tupo katika Jumapili ya mwisho wa mwezi wa pili mwaka 2021, tunataka Mungu useme kitu ambacho kitakuwa endelevu kwenye maisha yetu, ili kiweze kuwa sababu ya sisi kuwa na ujasiri, kuwa na imani na kufanya yote kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Naomba ukae. Kwa wale ambao mmepata message, mnajua kwamba ujumbe tunataka kuuangalia leo ni habari za Yesu wa Nazareti. Sikuwa napenda ujumbe huu kuhubiri kwenye sauti hii ya chini, kwa sababu nilikuwa nimeupania sana. Tunataka kuinua habari za Yesu wa Nazareti ili kuzima habari zingine ambazo huwa sio njema, ni habari mbaya. Hatupendi hata kuzungumza wakati mwingine. Na mimi nafikiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima apongezwe, kwa sababu kutangaza watu wamekufa sio habari njema hiyo. Na mimi nashangaa kuna watu ni kama wana mapepo, wanafungunua fungunua hata watu tusiowajua. Zamani hata watu wa namna walikuwa wakifa hatusikii habari zao. Siku hizi wanakwenda mpaka vichochoroni. Ukiwa tu kidogo una kacheo fulani, fulani kafa, fulani kafa. Unashangaa. Wanataka kutuambukizia maspiriti ambayo sio yetu. Sio yetu. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu kanisa linasimama kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kuwatia watu moyo.
Amen.
Na unajua watu hawafahamu kwamba ni mbinu ya shetani kuwasaulisha watu mambo ya kimungu na kuyainua mambo dhaifu yapate nguvu juu ya maisha ya watu wa Mungu. Kwa sababu vitu tunavyovisikia ni vitu dhaifu sana, ingawa vinaonekana vina nguvu na vinaleta uharibifu kwenye maisha ya watu, lakini kwanza vitu vyenyewe hata kwa macho havionekani, kuonyesha kwamba vinawaogopa wanadamu. Kwa sababu vingekuwa vinaonekana, mnavyowajua wanadamu, wangevisaka mpaka waviangamize. Lakini kwa sababu ni woga wa shetani, anajaribu kuleta magonjwa ambayo hayaonekani ili kwamba watu wabaki katika woga. Na kwa sehemu kubwa niwaambie, watu wanayekufa na corona sehemu kubwa sana kwa sababu ya hofu. Unajua kama unaweza ukasikia kifua kinakubana, lakini mafua tu yametokea. Sasa shetani anatumia taarifa hizi kuwasaulisha watu mambo ya msingi kwenye maisha yao. Anatumia taarifa za woga, watu waogope, watu watikisike, watu watetemeke, alafu zile habari ambazo zinahusu maisha yao za msingi ni kama hazipo. Na ni maombi yangu tunapoangalia ujumbe huu, hatutatoka katika reli ambayo tumeianza. Tutabaki na sio kubaki, tutaendeleza ili kufanya masikio ya watu wasikie habari za Yesu. Yesu hajasema kwamba ukija ugonjwa fulani wakati mimi sipo huko duniani hauponyeki, kwa hiyo hautaponyeka. Yesu hajawahi kusema hivyo. Yesu alichokisema, mtaweka mikono juu ya wagonjwa bila kujali ugonjwa wanaoumwa. Yesu anasema watapata afya. Pigie makofi, anasema amina kubwa. Haya ndio maneno ya Yesu, hakuna lugha nyingine yoyote, kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao au wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo hata kama unaogopa kuwawekea watu mikono, unatembea kisanitizer kako, unampiga mtu mikono, baadaye utajisanitize. Bwana Yesu asifiwe. Si unaogopa? Maana siku hizi ukimwona watu wapi? Bwana alisaidie kanisa. Bwana alisaidie taifa lake.
Na watu wa Mungu waendelee kufurahia usalama katika Kristo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo unasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari za Yesu wa Nazareti. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Ili jambo lishike na ulitumie. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Tunasoma Biblia inasema, au ni vizuri kuanzia mstari wa 34 mpaka 38 kwa wanafunzi wa Biblia ili tupate full package iliyoko hapa. Maandiko yanasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hiyo ni kweli au sio kweli? Nauliza, ni kweli au sio kweli? Mungu hana upendeleo. Sio kwamba anawapenda wasomi kuliko wasiosoma, sio kwamba anawapenda matajiri kuliko wasio matajiri, sio kwamba anawapenda watu fulani maalum sana kuliko wengine. Sasa Simoni Petro kama Myahudi alijiwa na hilo andiko kutoka katika moyo wake, kwa sababu wakati huo alikuwa anamhudumia akida wa Kirumi Kornelio, akida ambaye kimahusiano hakuwa katika laini ya wachaji wa Mungu. Yaani kanisa alikumtambua kwa sababu hajawahi kuhudhuria kwenye ushirika wala hajawahi kumsajili kama mshirika. Sasa Petro ameenda hapo akaanza kuhubiri. Alipohubiri, kabla wale watu hawajakata shauri, Biblia inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kabla wale watu hawajabatizwa, nisikilize, kubatizwa kwenye maji mengi au kuto kubatizwa kwenye maji mengi hakumzuii Mkristo mwenye bidii kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni vizuri kuhakikisha kwamba umebatizwa kwenye maji mengi, lakini kama umeokoka mwezi huu au umeokoka mwezi uliopita na bado hujabatizwa, asije kuambia mtu kwamba hutapokea Roho Mtakatifu mpaka ubatizwe. Watu wanajazwa na Roho Mtakatifu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu wa kwake mwenyewe, hata kabla ya watu hawajakwenda kwenye ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo usijitie woga, usijitie unyonge kwamba unajua mimi sijazwi na Roho kwa sababu sijabatizwa, au mimi sijazwi na Roho kwa sababu sijakwenda kwenye maji mengi. Hapana, unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu kwa ubatizo wake pasipo kubatizwa kwenye maji. Na baada ya kumaliza ubatizo wa Roho Mtakatifu, sasa unaweza ukaenda kutimiza haki yote kuweza kushiriki ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo Petro anasema hakika Mungu hana upendeleo. Mstari wa 35, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Mwambie jirani yako, na sisi tumo. Katika kila taifa, na sisi ni taifa tumo. Katika kila mtu ambaye anaamua kumcha Mungu kokote alipo, na sisi tumo. Kwa hiyo kama kuna baraka yoyote anayostahili kupewa mtu ambaye anamcha Mungu, haijalishi kwamba unaishi Marekani au unaishi Canada au unaishi Cairo au unaishi Saudia au unaishi Kenya, Uganda, popote, Tanzania, Zanzibar, Mungu akikutambua kwamba wewe maisha yako yamemwelekea yeye, atakujaza na Roho kwa jina la Yesu. Na baraka zingine zote zisizo na mipaka ambazo zilikuwa zina mipaka siku zilizopita zitakufikia kwa sababu hana upendeleo. Sura 36, neno lile aliyowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Sura 38 ambayo tunatoka somo letu, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Sema amina.
Amen.
Hizo ndio habari ambazo wakati huu zinapaswa kutrend. Habari za Yesu wa Nazareti ambaye Mungu amempaka mafuta akafanya mambo mema. Jambo la kwanza linasema akawaponya watu walioonewa na Ibilisi. Ugonjwa wowote katika mwili wa mtu ni uonevu, kwa sababu inamdhoofisha mtu, inamkosesha mtu amani, inamkosesha raha, inamkosesha kufurahia chakula, kufurahia vinywaji. Kwa hiyo anakuwa dhaifu. Watu hao Biblia inasema wameonewa. Kwa hiyo Yesu alipokuja katika wakati wake, akapita katika mitaa ya Galilaya, akapita katika mitaa ya Nazareti, Yerusalemu, Idumaya, kila mahali, Biblia inasema wote waliokuwa hawawezi akawaponya. Kanisa linasema nini juu ya uponyaji wa korona? Kanisa linasema nini? Je, linasema kama dunia inavyosema au kanisa linasema ya kwamba huyu Yesu wa Nazareti aliyewaponya watu ambao walikuwa wanaonewa na Ibilisi anaweza kuwaponya hata leo? Kanisa linasema nini? Kanisa lina kauli gani? Kanisa linasimama wapi? Tunasikia watu wanaomba makanisani, lakini ujasiri wa kusema kwamba Yesu anaponya uko wapi? Tusibaki kwenye kutoa tu mapepo, lakini twende zaidi kwenye maombi. Hata kama watu wana kansa, hata kama watu wameelemewa na magonjwa kiasi gani, hata kama watu sasa hivi wanakabiliwa na magonjwa ya kushindwa kupumua, sio kwamba yameanza leo. Pumu zipo tangu zamani, athma ipo tu, nimonia ipo, ambayo ni moja ya magonjwa yanayochangia kuzuia mtu kupumua vizuri. Kanisa linasemaje katika hilo? Mababa wa imani wanasemaje katika hilo, ya kwamba Yesu anaweza kuwaponya au la? Yesu anaweza kuwakomboa au la? Napenda nitangaze mchana wa leo ya kwamba Yesu anaponya hata korona. Nasema Yesu anaponya hata korona. Na tumewaona watu kwa macho yetu haya wakipata korona, tena walipata na sisi tukiwepo, walizidiwa na sisi tukiwepo, lakini Mungu aliwaponya. Na tunao kanisani sasa wamepona na wanaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo taarifa yoyote kutoka kijijini kwenu kwamba si baba yako anabanwa na kifua, si mama yako na nini, usimkimbizie kunywa malimao, nayo pia ana shida yake. Na niwatangazie, maana hapa kuna mabingwa ambaye anakunywa limao asubuhi lita 1, mchana lita 1, jioni lita 1. Utamaliza utumbo wako wote, halafu siku upate vidonda vya tumbo. Hakikisha kama unataka kunywa upate hizo zinaitwa vitamini C, basi vijiko 2 asubuhi, vijiko 2 mchana, vijiko 2 jioni, umemaliza. Sio unatembea na ichupa unabugia, huo ni uoga. Lakini leo tunakuletea habari za Yesu wa Nazareti ambaye anaponya. Sema amina. Mwangalie mtu fulani anaamini kwamba Yesu anaponya. Hebu kohoa kidogo uone atakavyosogeza sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nataka wazee wa kanisa hili mkawaambie watu Yesu anaponya. Watendakazi mkawaambie watu Yesu anaponya. Washirika mkawaambie watu Yesu anaponya. Na mtu akikupigia simu akikwambia mbavu zinanibana, kifua kinanibana, usicheleweshe. Mwambie weka mkono kifuani, kemea hiyo roho. Kemea hiyo roho. Na uiambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye aliwaponya watu miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Na alipoondoka akasema, nimewaachia amri na mamlaka nyinyi pia, mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hata kama uko mbali naye, ukilitia jina la Bwana, kifua kilichobana, mbavu zilizobana zitaachia kwa jina la Yesu. Nasema zitaachia kwa jina la Yesu. Shetani anataka kutusaulisha. Nafuatilia kwenye mitandao, sioni hata wao waandikaji wakisisitiza kwamba Yesu anaponya, sioni. Kuanzia leo ukienda kwenye mtandao, kwenye Facebook, nenda ukaandike. Kama una cha kuandika, andika ile andiko la Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Waambie watu Yesu anaponya.
Nasema waambie watu Yesu anaponya. Shetani anataka kutuondoa katika ajenda ya wokovu wa watu. Anataka kutuondoa katika ajenda ya ukombozi wa watu. Anataka kutuondoa katika ajenda ya watu kuponywa. Kwa hiyo na sisi pia tunajikuta tunakuwa wanyonge kama watu wa kawaida. Na sisi tunajikuta pia tunazungumza kwa hofu na mashaka kana kwamba hicho kitu ni kitu kigeni sana. Nataka nikwambie, sisi kwenye nchi yetu tunamshukuru Mungu kwa sababu hata kama angekuwa anatoa takwimu, pengine mpaka sasa watu ambao pia wamepoteza maisha kwa kubana vifua ni wachache. Wakati wa Daudi ilipokuja tauni katika siku za Daudi, ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21, kwa muda mfupi tu watu 23,000 walikufa. Lakini kilichoponya lile taifa, Daudi alirudi mbele za Mungu, kwa sababu alijua kwamba hiyo tauni ni Mungu anaweza kuidhibiti. Na ni kweli, baada ya maombi yake, yeye anasema malaika akaambiwa usiendelee. Sasa inawezekana leo haya yanaendelea hayafanywi na malaika, lakini wapo wale malaika walioasi ambao ndio wasambazaji wakubwa wa mambo haya. Lazima tuwaambie wakome. Nasema lazima tuwaambie wakome. Kama na wachawi pia wanapitia humo. Kuna wachawi pia wanapita kwenye corona. Kwa sababu ndio habari ya mjini. Wewe nafikiri wachawi hawapo? Wameiacha tu corona itafune watu hawalogi tena. Sasa wanachokifanya na wao uchawi wanauleta sasa hivi ni wakubana kifua. Unasikia na mbavu zinafanya nini? Zinabana. Hapo unasikia kama vitu vinapita pita. Vinatoka mgongoni, vinapanda juu. Unasikia vitu vinakupita pita. Hatimaye unaweza kusema au na mimi nimo. Wewe litie jina la Yesu wa Nazareti. Nasema litie jina la Yesu wa Nazareti. Kama ni mchawi anatumia njia hiyo akupitie, uchawi wake utabounce kwa jina la Yesu. Hautakuwa na nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nasoma katika Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 24. Tunatazama habari za Yesu wa Nazareth. Luka sura ya 24. Tunasoma mstari kuanzia wa 13, mistari ni mingi, mpaka wa 24. Mstari wa 13 mpaka 24. Luka sura ile ya 24. Na kama siku ile natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari ya mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe aliwakaribia akaandamana nao. Mstari wa 16, macho yao yalifumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao, wakahamaki. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa habari ya mjini wakati ule kuhusu kufufuka kwa Yesu. Ndio ilikuwa ina trend. Wakamshangaa huyu mtu wa wapi? Ina maana bado nakutana naye hapa tunakaribia Emau, hajui kilichotokea Yerusalemu. Biblia inasema mstari wa 18, akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako ni mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya nani? Wakamwambia, mambo ya nani? Waambie watu mambo ya Yesu wa Nazareti. Nasema waambie watu mambo ya Yesu wa Nazareti. Wakamweleza Yesu mwenyewe. Hawa watu wana ujasiri hata kama ndio wamefungwa, lakini hawakuogopa kuzungumza habari za Yesu. Wakamweleza habari za Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kufanya nini? Kutenda na kunena mbele za Mungu na watu, na jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu na kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitamani tukitazamia zamani, tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu Tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine walipokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Sema amina. Sema amina. Watu wanajadili habari za Yesu, watu wanazungumza habari za Yesu, lakini shetani anachokifanya wakati huu tunapozungumza habari za Yesu ziwekwe kando, ziwekwe pembeni, vyombo vya habari, magazeti, online TV, watu wanazungumza hiyo tu, COVID-19, COVID-19, COVID-19. Watu wanasahau ya kwamba ingekuwa COVID-19 au 20 au 21, kuna nguvu ya msalabani ambayo Yesu aliiachilia kwa kanisa na akasema imekwisha, inaweza kudhibiti nguvu zote za uovu kwa jina la Yesu. Nasema inaweza kudhibiti nguvu zote za uovu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama kanisa hatupaswi kwa namna yoyote kupoteza mwelekeo. Usipoteze mwelekeo. Mgonjwa yoyote anahitaji kuponya, na Yesu ndio shughuli yake kuponya. Kwa hiyo ukikutana na mgonjwa yoyote, mueleze habari za Yesu wa Nazareti. Wangapi umewaambia? Wangapi umewaeleza? Wangapi umewatia moyo? Wangapi umewaombea? Wangapi umewahakikishia ya kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareti umepona? Leo unapoondoka katika ibada hii, au wale ambao wanatufuatia kupitia Mvua za Baraka, chukua maneno haya na ukafanyie kazi, na usijidharau kusema mimi sio kiongozi, sijajazwa na Roho Mtakatifu. Wewe tamka tu jina la Yesu kwa mgonjwa, kwa mtu aliye dhaifu, kwa mtu aina yoyote anayepitia changamoto yoyote, ugonjwa yoyote, litaje jina la Yesu wa Nazareti. Nasema litaje jina la Yesu wa Nazareti. Petro mtume alitishwa sana baada ya Yesu kuondoka duniani, na hata walifikia sehemu waliambiwa acheni habari za Yesu. Unajua leo nchi kama Tanzania ina uhuru wa kuabudu, kwa hiyo huwezi kuwazuia watu wasihubiri habari za Yesu. Lakini shetani analeta kitu ambacho kitawafanya wahubiri wasahau kuhubiri habari za Yesu, na watahubiri habari hizo hizo ambazo haziwajengi watu ila zinawabomoa. Petro alipofikia katika nafasi hiyo alisema maneno haya katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Hiyo ndio ajenda ya shetani. Hiyo ndio ajenda ya kuzimu. Hiyo ndio ajenda ya Ibilisi, kwamba watu wazungumzie chanjo kuliko uwezo wa Mungu, kwamba watu wazungumzie mambo mengine mengine ambayo tumekuwa nayo siku nyingi kuliko habari za Yesu. Maandiko yanasema tuwatishe, na ndio shetani anachokifanya. Shetani anatutisha, hata wakati mwingine anatutisha, wanafariki viongozi wakubwa wa kitaifa. Unasikia anasema hata fulani. Ni vitisho vya Ibilisi, ni vitisho vya kuzimu, vitisho vya mapepo, ili kwamba watu wanyamaze kabisa, mawazo yao, akili yao ibaki tu kwenye machungwa, kwenye mafusho, kwenye maji sio ya Yordani. Hapa sasa hivi sidhani kama kuna mtu nyumbani kwake hana machungwa na malimao, lakini unakuta wengine Biblia hawana nyumbani, lakini malimao yamejaa, tangawizi zimejaa, mdalasini umejaa, ndimu zimejaa. Usipokuwa makini utakula vitu visivyoliwa, kwa sababu hata nimesikia Dar es Salaam watu wanaanza kunywa mkojo wa wajawazito. Kasome uone, yaani watu wameambiwa mkojo wa mjamzito mkali una chumvi kama yote, ukija.
Ukinge hapo ukobelee. Hao watu hawana hata Biblia kwenye majumba yao. Hata ukiwaambia waombe wajue jinsi ya kuomba. Ni vitisho vya Ibilisi. Wangapi hapa kweli kabisa nyumbani kwenu mna miarobaini, mna mikaratusi, mna vifumbasi? Wangapi hapa? Usinyoshe mkono, lakini unajua wewe umo. Unajijua umo, na mwingine umekusudia ukitoka tu hapa chukwani kutafuta kifumbasi. Wengine shamba. Wengine hapa mpo yani, na wengine wamewaletea kwenye begi humo zimo. Zimo. Pia nasema tuwatishe, tuwaondoe kwenye ajenda yao. Kwa hiyo shetani anatutisha. Tunabeba kwenye marasketi yetu maji ya kila namna. Mimi nimeona huko bara hizi zinazoitwa si dawa zinazozuia corona, sasa hivi ziko nyingi mpaka hujui ununue ipi. Maana ndio dili. Nataka niwaambie, tuwaambie watu dili ni Bwana Yesu. Tuwaambie watu tu habari za Bwana Yesu. Wakizijua na kuzishika watakuwa salama. Na hata kama wakiitwa watakwenda mbinguni aliko Yesu. Malimao hayana nafasi mbinguni. Wewe shauri yako. Unaweza ukagonga malimao mpaka utumbo ukatoboka, lakini hayana sehemu mbinguni. Lakini Yesu ana mahali pa kukuweka mbinguni. Anasema nimekwenda ili niwaandalie mahali, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Sasa angalia ulivyosaulishwa ajenda za Yesu. Hata kanisani watu wakaribishi, hata uwaambie habari za Yesu, unazungumza, yaani mtu anakwambia anajisikia vibaya, haya fanya haraka haraka, chukua kifumbasi, chukua. Wewe nini wewe? Umelogwa? Wewe yako umelogwa? Wote mshakuwa madaktari. Chukua mkaratusi, chukua kifumbasi, weka maji ya moto temperature 100, utaungua bure, utababuka. Hata kama inatokea unajipiga mifusho, sio ndio anatembea na chupa za chai zenye maji ya moto. Kwamba imetoka kwenye ibada, kuna watu wengi, ukiingia kwenye gari yako unajifusha. Huo nao ni uganga kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatishe watu hawa wasiseme na watu habari ya jina hili. Leo nakuzindua, sema na watu habari ya jina hili. Nasema sema na watu habari ya jina hili. Mataifa mengine hata makanisani hawaendi. Yaani lengo la shetani habari ya jina hili lisitajwe. Inaitwa lockdown. Lakini nataka kwa hivi watajifungia kwa muda mrefu. Kwa sababu shetani bado wakati wake wa kufungwa bado yupo sana. Yaani yupo shetani sana. Na mimi najua wataanza kutoka hivi karibuni. Kwa sababu ikifika mpaka mwezi wa 6 hapa, mtu amekaa ndani ana wivu utafikiri mwali. Mwenyewe atatoka. Mungu na ashukuriwe, sisi tuko nje. Nasema sisi tuko nje. Na hata ibada hii ikiisha, ukitaka kupanda boti, panda boti safiri. Ukitaka kwenda popote nenda. Tuna uhuru, na hivyo ndivyo tunavyomwona Mungu kwenye maisha yetu. Maandiko yanaendelea kusema katika Matendo ya Mitume mstari wa 17, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, mstari wa 18, wakawaamuru wakisema, mstari wa 18, msiseme na awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia, sikiliza majibu mazuri haya, kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi, sema sisi, hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Sema amina. Sema amina. Wangapi wamewahi kuona mtu anaponywa kwa jina la Yesu? Onyoshe mikono. Umewahi kuona? Umeona kabisa anaombewa kwa jina la Yesu, afanya nini? Basi kawaambie watu. Nenda kawaambie watu, Yesu anaponya magonjwa yote tunayoyajua na tusiyoyajua.
Na hatutanyamaza kusema na watu juu ya jina hili, wawe ni Wakristo ama sio Wakristo, wawe wanasali ama hawasali, tutawaambia Yesu wa Nazareti anaponya. Sema amina. Sema amina. Uko tayari kuwaambia? Hata ukipigiwa simu na bibi yako japo hajaamini, mwambie Yesu anaponya huo ugonjwa. Unasemaje? Unamsemesha kwa kilugha, si lugha tena Yesu unamhitaji. Umwambie Yesu anaponya. Sasa ananiponyaje? Weka mkono kifuani nikuombee. Ila mwambie asikae karibu na moto wala asikae karibu na maji, kwa sababu baada ya leo nakuachilia upako. Ukianza kuombea watu wanadondoka na mapepo huko huko kule kule walipo. Binti mmoja akaniambia, hivi mchungaji, unaweza kutoa pepo umwambie mtu kwenye simu? Nikamwambia mbona sasa imekuwa ndo maarufu hiyo. Huwa anazipiga hizo power, mtu anadondoka, mimi naendelea kuomba, anainuka tena, tunaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hawa mapepo makubwa kuliko corona yanatoka, kwa nini hao wengine wasitoke? Watatoka kwa jina la Yesu. Nasema watatoka kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie haraka haraka mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, sababu zinazowaondoa watu katika kuhubiri habari za Yesu wa Nazareti. Sababu zinazosababisha watu wajikute hawahubiri tena, hawafundishi tena, hawasimamii kile walichokuwa wanakiamini mwanzo tena, na hata na wao pia wanaanza kuchukuliwa. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 25 mpaka 27. Yeremia 23 mstari wa 25 mpaka 27. Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe. Mstari wa 27. Wanadhani ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazowahadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Watu wa kwanza hatari kabisa kuliko wote wanaosababisha jina la Yesu lisihubiriwe ni manabii wa uongo. Hilo ndio kundi la kwanza. Anahubiri ibada ya masaa 5 hajataja Bwana Yesu. Anahubiri ibada ya masaa 3 hajataja Bwana Yesu. Biblia inasema wanapofanya hivyo wana lengo la kutaka watu wasahau habari za Yesu. Wanawaelekeza watu katika vitu ambavyo sivyo vya kushikamana navyo katika imani. Wanaelekeza zaidi kwenye mafuta, kwenye maji, kwenye majani, kwenye si kufanya nini, lakini hawazungumzi. Na ndio maana Yeremia kwa ufunuo Bwana akamvuvia akaambiwa, wanayesababisha uvuguvugu katika kanisa ni watu wa kanisani, watu ambao wamerudi nyuma, watu ambao wameacha imani, watu ambao wana mioyo mibovu. Biblia inasema wanawasaulisha watu jina la Yesu. Nawaambia kuna baadhi ya makanisa watu wao wamebeba vitu vyote walivyopewa na wachungaji wao, jina la Yesu hawana. Hawana jina la Yesu. Akipata shida kidogo anachukua chumvi yake ya Israeli. Akijisikia kidogo anachukua jiwe la Daudi na Goliath. Akijisikia vibaya kidogo anachukua fimbo ya Haruni na Musa. Yaani majumbani mwao ndio vitu vimejaa irizi mambo leo. Sema irizi mambo leo. Wana chumvi ya Israeli, wana jiwe la mawe matano ya Daudi, wana fimbo ya Musa na Haruni, wana sanduku la agano. Yaani ndio vitu wamevijaza ndani. Kwa hiyo wanasaulishwa jina la Yesu. Yeremia akasema wanadhani kuwasaulisha watu wangu jina langu kama baba zao. Kwani wewe hujui kwamba sisi wengi hatukuwa tumeokoka? Lakini tulikuwa na dini, hatukuwa na dini. Tulikuwa na dini, hatukuwa na dini. Wale wale viongozi wa dini zile ndio waliotusababisha tusilitumie jina la Yesu. Walitupeleka katika sala zingine kabisa za ajabu.
Mimi sioni baadhi ya makanisa tunayajua ya kidini ambayo yanasisitiza watu kuomba kwa jina la Yesu. Watu wanasisitizwa kuomba sala zingine za ajabu. Nikisema hivyo mnanielewa? Mnanielewa mnielewi? Wanasisitizwa asali rozari. Imeandikwa wapi? Wanasisitizwa kufanya vitu ambavyo wanasaulishwa kitu cha maana. Na wanayefanya hivyo ni viongozi wa kiroho. Siku hizi hata kwenye mahubiri ya kwenye misiba, ni mahubiri ya kwenye misiba. Yaani mahubiri yale ukiyasikiliza unaona kabisa hayawahusu watu walio hai, yanahusu mtu aliyekufa. Mweke mahali pema peponi, sifanya nini na nini, sifanya nini na nini. Watu wanasahau ya kwamba jina la Yesu katika kila ibada inayofanyika lazima litajwe. Lakini watu hawaendi hivyo. Kwa hiyo kundi la kwanza wanaosababisha watu watoke katika mwelekeo wa kiinjili ni manabii wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo. Wanawatoa watu kutoka kwa Yesu wa Nazareti. Tena sasa hivi kaibuka mhubiri mwingine anajiita kuhani, yeye anawasha mauvumba kila mahali. Yaani jina la Yesu alitaji, anawasha mauvumba. Biblia inasema uvumba wa sasa ni maombi ya watakatifu. Hatuwashi uvumba kanisani, kwa sababu tunaambiwa katika Ufunuo, uvumba wa sasa unaopeleka harufu nzuri mbele za Mungu ni maombi. Sasa unafusha mafusho, unafusha mauvumba kanisani ya nini? Wanawasaulisha watu jina la Yesu, wanawaingiza kwenye mauvumba na wanajaa watu. Watu wanakwenda kuoga kwenye si ni kisima, pool of Siloam. Wanakwenda kuingia kwenye maji maalum. Nyumbani kwao wana maji na walishaoga, lakini wanakwenda kuoga tena kanisani na sio ubatizo. Wakiambiwa nini? Ufunuo. Kwa hiyo kuna limaji likubwa kwenye jengo la ibada, unapita pale unakanyaga kanyaga yale maji. Sasa kwa kufanya hivyo wewe utakuwa umekombolewa. Wewe wanawasaulisha watu jina la Yesu. Watu hata wakiingia kanisani hawaombi, wanawaza wanaokanyaga mafuta, wanawaza wanaokanyaga maji, wanawaza vitu vya kipuzi. Hawawazi juu ya nguvu ya lile jina. Biblia inasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nanyi mtatendewa. Tunapoingia katika nyumba ya Mungu ni kwa jina la Yesu. Tunapoingia nyumbani ni kwa jina la Yesu. Tunapopanda gari ni kwa jina la Yesu. Tunapopanda boti ni kwa jina la Yesu. Sema amina. Anasema manabii hao wa uongo wanajitahidi kuwasaulisha watu wangu neno langu, wanawasaulisha watu wangu jina langu, na huo ni ukweli. Unakwenda kwenye majumba ya Wakristo, unamwambia Mkristo uliyemtembelea ombea chakula, hata kuombea chakula hawezi, kwa sababu akili zake zipo kwenye chumvi, kwenye mafuta, kwenye maji, kwenye mawe ya Daudi, kwenye fimbo ya Musa. Yaani ujinga tu. Na wenyewe wanapewa mifagio, wanauziwa mifagio kwamba ufagio huu ukifika nyumbani kwako fagia mikosi yote. Biblia inasema Yesu alichukua laana pale msalabani. Huo ufagio wako wa makuti wa nyasi hautaondoa laana, ila unawatengenezea wachawi njia ya kukutembelea, maana unaonyesha njia ya kupita, kwa sababu hamna kitu kwenye hilo fagio. Na wanajifanya wanaiga unabii wa Agano la Kale, kwamba ndio walifanya manabii wa Agano la Kale. Yesu ni Agano Jipya. Yesu ameshamaliza, amesema hivyo kwamba ombeni kwa jina langu. Uwe makini sana na viongozi wa kiroho. Uwe makini sana na viongozi wa dini, kwa sababu wao ndio chanzo cha watu wengi kushindwa kumtangaza Yesu. Wao ndio chanzo cha watu wengi kushindwa kuhubiri habari za Yesu. Turudi pale Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Mstari wa 15 hadi 18. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakasema, tuwafanyieni watu hao, maana ni dhahiri Kwa watu wote wakao Yerusalemu, ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa na wao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Hao ni viongozi wa dini. Hao ni viongozi wa dini. Na kwa taarifa yenu, ni miaka hivi karibuni mambo yanazidi kuendelea kuwa mazuri. Lakini mimi nafahamu wako viongozi wa dini wa Kikristo, ilikuwa wakiwakuta washirika wao wanaomba kwa jina la Yesu, wanawaambia washachanganyikiwa. Wanaambia kwani hamjui Mama Maria yuko pale, ombeni kwa Mama Maria. Kanuni za imani ziko pale. Hatukuambiwa tuombe kwa Mama Maria, tumeambiwa tuombe kwa jina la Yesu. Huyo ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, sio mama yake. Huyo ndiye aliyetufia sisi, Yesu wa Nazareti. Na maandiko yanasema katika Wafilipi, kwa sababu alikuwa mtii hata mauti, Mungu akamkirimia Kristo jina kupita majina yote. Viongozi hawa kwa sababu wamepoteza upako, wamepoteza neema, wamepoteza zile furaha za uokovu, wanawazuia watu wasifanye hivyo. Kwa hiyo kundi la kwanza la hatari ni la viongozi wa kidini. Kundi la pili ni viongozi wa kisiasa ambao hawamchi Mungu. Wanaweza kuwazuia watu wasihubiriwe. Leo hii kuna nchi ambazo ibada zimefungwa. Maanake watu hawa wanataka wale watoto wadogo wa Sunday school wasahau habari za Yesu, kwa sababu sasa wanakaa nyumbani. Na wao wanafanya vitu hivyo kwa kusema ni kama wanakuepushia kitu fulani, na unaweza ukadhani ni kweli. Lakini jamani, kama mgonjwa unaumwa, jambo la kukimbilia ni lipi? Ni kwa Mungu au kujifungia ndani? Wewe kama ni mgonjwa ukimbilie wapi? Ni vizuri kimbilia kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu hata akikuita mikononi mwake uko salama. Lakini tazama, shetani anatumia hiyo mbinu ya watu kuwa kwenye lockdown, wasiende kuabudu, roho zao, nguvu yao kiroho itashuka, nguvu ya maombi itashuka, na watajikuta wamebaki empty. Ni maombi yangu ya kwamba hautaacha kuja ibadani kwa jina la Yesu. Nasema hautaacha kuja ibadani kwa jina la Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2, nasoma mstari wa 14 hadi wa 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 16. Maana ninyi ndugu mliokuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi na katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawapendezwi na Mungu, wala hawapatani na watu wowote. Mstari wa 16, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote, lakini hasira imewafikia hata mwisho. Anasema watu hao ambao walikuwa sababu ya Yesu kusulubiwa. Unafahamu kina Pilato, Warumi wale na wengineo walihakikisha kwamba Yesu anasulubiwa. Anasema hawatoshwi na hayo, lakini wanatengeneza sababu za wahubiri waaminifu wasiweze kuhubiri. Wanatengeneza sababu, wanasema, mstari wa 16, usikilize vizuri ili upate picha. Anasema huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa. Ziko nchi za namna hiyo zinasema Msiende makanisani msije mkafa. Lakini pamoja na yote kwamba wanasema watu wasiende makanisani wasije wakafa, bado watu wanakufa. Na ilikuwa ni jambo jema hao watu ambao wanakutana na vifo wahubiriwe habari za Yesu.
Amen.
Umeelewa? Kama vile mwizi msalabani alijua kwamba lazima atakufa. Kama mtu amehukumiwa kunyongwa na anajua siku yake ya kunyongwa, ni vizuri ukamhubiria habari za Yesu ili ajue kwamba ninatumaini baada ya kutoka duniani.
Amen.
Lakini maandiko yanasema wanatuzuia tusiseme na watu habari ya wokovu. Kwa kusema hivi, naamrisha mataifa yote waondoe marufuku za watu kwenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Nasema waondoe marufuku za watu kwenda kumwabudu Mungu. Wawaache watu wakamwabudu Mungu. Mbona wanawaruhusu kwenda masokoni? Mbona wanawaruhusu kusafiri? Kwa nini wawazuie wasiende kumwabudu Mungu? Biblia inasema wanatuzuia tusiseme na mataifa ili wapate kuokolewa. Na mataifa mengi ninayokuambia hawana ibada za Jumapili, hawana ushirika, hawana meza ya Bwana, hawana furaha ya Bwana, kwa sababu Jumapili sasa hivi inakuwa sana Jumatatu, wako tu majumbani, wapo tu majumbani, hawana msaada wowote. Lakini kwa neno hili mataifa mengi watakwenda kuondoa marufuku zao za Jumapili katika jina la Yesu. Nasema wataziondoa. Nasema wataziondoa. Nasema wataziondoa. Kwa hiyo umeona adui wa kwanza wa kuwasaulisha watu habari ya Injili na jina la Yesu ni manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo. Lakini adui wa pili ni serikali zisizomcha Mungu, viongozi wasio na hofu ya Mungu. Na adui wa tatu ni habari za kutisha. Zinapotokea habari za kutisha, zinapangua mambo ya uinjilisti, zinaharibu mipango ya uinjilisti. Leo hii kama pengine isingekuwa vitisho vitisho, ungeona mikutano ya injili mingi inaendelea, maana mwaka ushaanza, mwaka ushaanza. Lakini habari za vitisho zinasababisha mioyo ya watu kuyeyuka, zinasababisha watu kuogopa hata kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na hiyo ndio hali tulionayo sasa. Mioyo ya watu inaogopa sana. Mtu anajiuliza mara mbili mbili, niende kanisani au nisiende? Niende kwenye maombi ama nisiende? Niende kutembelea watu ama nisiende? Hii nayo ni moja katika silaha za Ibilisi za kuwafanya watu wasihitaji jina la Yesu. Kwa hiyo midomoni mwa watu walio wengi kuanzia asubuhi mpaka jioni hawawezi kupitisha bila kuzungumza habari za korona. Lakini vinywa vya watu wengi sasa hivi vinaweza vikapitisha kutwa nzima havijataja jina la Yesu kwa sababu ya hofu. Je, vipi unasafiri? Umebeba sanitizer? Ndio. Na mafusho yako? Ndio. Na ndio. Na ndio. Yaani haulizi umebeba Biblia. Na wengine wanasafiri Biblia wanasahau. Lakini ndimu anazikumbuka, malimao anakumbuka, vidonge vyake anakumbuka. Kila kitu kile kinachoitwa kinaweza kutunza uhai wake anakikumbuka. Nataka nikwambie uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Na kwa kusema hivi tunatamka trendi zote za korona tunazifuta kwa jina la Yesu. Nasema tunazifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kukicha korona, ukilala korona, ukiamka korona, ukishinda korona, ukikutana na watu wenye ngozi nyeupe unaangalia mbali kidogo. Bwana atuponye na hali hizo zote kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atuponye. Katika Luka sura ya 21 Biblia inasema mstari wa 26. Luka sura ya 21 mstari wa 26. Watu wakavunjika moyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Watu wakishakuwa na hofu hiyo kwamba what next after corona phase 1, this time phase 2, what next?
Kwamba korona ya awamu ya kwanza imepita, sasa awamu ya pili, yani watu wana hofu sasa kinakuja kitu gani? Hofu ni nyingi, zile hofu ya kwamba kitafuata nini zinasababisha watu wasahau habari za Yesu. Wanasahau kuzungumza habari za Yesu, wanasahau habari za uinjilisti, wanasahau habari za maombi, wanasahau habari za ufuatiliaji. Kila mmoja anabaki kwenye kauli ya malaika na Lutu kwamba jiponye mwenyewe. Kwa wewe ni mtu mzima, jiponye mwenyewe. Hakuna uponyaji nje ya Kristo Yesu. Kama utapona ujue Kristo ameridhia. Kama utapona ujue Mungu ameridhia. Maana wapo wanaondoka wakiwa hawana magonjwa, wapo wanaondoka wakiwa na nguvu zao, wapo wanaondoka wakiwa na uzuri wao, lakini Bwana amekuweka ili uzungumze habari za Yesu. Jambo la pili na la mwisho, tunaangalia ujasiri wa wahubiri, ujasiri wa wahubiri wasiotishika. Ujasiri wa wahubiri wasiotishika. Haya ndio maombi yangu, kwamba katika wahubiri tulionao katika taifa wasimame pasipo kutetemeshwa au kutikisika juu ya Yesu wa Nazareti, na wang'ang'anie vijana waseme Yesu anaponya, wang'ang'anie watu wazima waseme Yesu anaponya, wakina mama waseme ya kwamba Yesu anaponya, mabinti waseme ya kwamba Yesu anaponya. Tunataka watu majasiri wa namna hiyo, ambao pamoja na vitisho vyote wako tayari kuhubiri habari za Yesu, pamoja na maogofu yoyote wako tayari kuhubiri habari za Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Tunataka watu wenye ujasiri wa namna hii, watu ambao wanasema tutahubiri habari za Yesu wa Nazareti kwa mazingira yoyote, kwamba ni magumu ama ya kawaida, kwamba ni mepesi ama mazito. Anasema haitajuzi wala haitatokea kukubali kutokutangaza jina la Yesu. Mstari wa 20 anasema namna hii, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Usiache. Nasema usiache. Kama Yesu amewahi kukuponya ugonjwa fulani, waambie wengine Yesu anaponya. Kama Yesu amewahi kukukomboa kutoka katika mapepo, waambie wengine Yesu anakomboa. Kama Yesu amewahi kukufanyia chochote, waambie na wengine kwa ujasiri mwingi ya kwamba Yesu anaweza, kwa jina la Yesu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa mwema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mstari wa 4, sikiliza vizuri. Huyo ni Petro na mitume wengine. Mstari wa 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Hatuachi kuhudumia neno kwa sababu ya kupanga mipango ya chakula. Hatuachi kuhudumia neno kwa sababu tuna shughuli nyingi. Hatuachi kuhudumia neno kwa sababu biashara zimechanganya. Hatuachi kuhudumia neno kwa sababu kazi imekuwa njema. Anasema hapana. Hii ni kazi ambayo Mungu ametupa ya kulihudumia neno. Na Petro pamoja na mitume wengine wameliambia kanisa, mambo ya kufanya ni mengi na yote ni mema, lakini sisi tutabaki kwenye kazi mbili. Na hizo ndo kazi za watumishi wa Mungu. Kazi za watumishi wa Mungu kubwa ni mbili. Namba moja, maombi ya kutosha wakati wote, maana wao ndio makuhani wanaosimama kwa ajili ya watu wengine. Kama utakuwa mna mchungaji sio muombaji, kama utakuwa na mhubiri sio muombaji, baraka nyingi utazikosa kwa ajili yake. Maana hiyo ni kazi ambayo Mungu ametupatia ya kwamba tudumu katika kuomba kwa ajili yenu. Na kazi kubwa ya pili ni Kuhubiri na kufundisha. Kama utakuwa na mchungaji mvivu ambaye akijisikia homa kidogo hataki kuhubiri, akijisikia kuchoka kidogo hataki kuhubiri, akijisikia udhaifu kidogo hataki kuhubiri, achana na mchungaji wa namna hiyo. Petro anasema sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Utalihudumia neno kwa jina la Yesu. Nasema utalihudumia neno kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari kuanzia wa 16 hadi wa 20. Matendo 16 26 samahani. Matendo 26 mstari wa 16 hadi wa 20. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Sema amina. Sema amina. Nataka nikwambie ndio kazi uliyoitiwa. Hizi ndio habari za kuhubiri, wafungue watu macho, wajue habari ya Yesu, uwezo wa Yesu. Angalia mstari wa 19 mzuri sana. Mstari wa 19. Kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza naliwahubiri wale wa wapi? Wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayoambatana na kutubu kwao. Sema amina. Usiasi maono ya mbinguni. Nasema usiasi maono ya mbinguni. Paulo mtume anasema ujumbe mkuu ambao Kristo alinipa ni kwenda kuwafungua watu, kwenda kuwatangazia msamaha, kwenda kuwatangazia ukombozi, kwenda kuwatangazia uponyaji. Na hapa amesimama mbele ya mfalme, hata sio sokoni ambako wewe unaogopa, wala sio stendi ya daladala ambako wewe unaogopa. Mbele ya mfalme, Paulo anamwambia mfalme, wito nilioitiwa ni kuwageuza watu watoke kwenye nguvu za shetani na wamgeukie Mungu. Na tangu nimepata maono hayo sijawahi kuyaasi yale maono ya mbinguni. Bwana alisaidie kanisa kwamba katika kipindi kama hichi uamsho mkubwa utokee, miujiza mikubwa itokee, uponyaji mkubwa utokee, baraka kubwa zije juu ya watu, na wale wote waliofungwa wafunguliwe kwa utukufu wa Mungu. Tunahitaji kuinuka wahubiri wa aina hii, watumishi wa aina hii ambao watataja habari za Yesu wa Nazareti kwamba anaweza. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ya 4, samahani. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Sema amina. Sema amina. Anasema hiyo ndio kazi ya mitume walioifanya. Walitoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu mponyaji, kufufuka kwa Yesu mbatizaji, kufufuka kwa Yesu mtakasaji. Anasema walifanya hivyo kwa nguvu nyingi, na neema ya Bwana ikakaa juu yao. Utakapoanza kusema na watu habari za Yesu wa Nazareti, kuna neema ya karama ya uponyaji itakufuata kwa jina la Yesu. Nasema kuna neema ya karama ya uponyaji itakufuata. Hata kama ulikuwa hujawahi kuwaponya watu, waeleze habari za Yesu, alafu waombee, watapona kwa jina la Yesu, watafunguliwa kwa jina la Yesu, watawekwa huru katika jina la Yesu. Warumi sura ya 15, kabla hatujaomba. Warumi sura ya 15. Tunataka watu majasiri wa namna hii. Warumi sura ya 15 nasoma mstari wa 17 hadi wa 19.
Warumi 15 mstari wa 17 hadi 19. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu, maana sitathubutu kutaja neno asilotenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuhubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Sema amina. Sema amina. Tunataka watu majasiri wa namna hii, watu ambao wanaweza kuhubiri miji, watu ambao wanaweza kuhubiri vijiji, watu ambao wanaweza kuhubiri kwenye madaladala, watu ambao wanaweza kuhubiri kwenye boti, watu ambao wanaweza kuhubiri kanisani. Anasema kama kuna jambo la kujionea fahari basi ni hili, kwamba tangu Yerusalemu na maeneo yote ya kando kando nimekwisha kulihubiri jina la Yesu. Unapaswa kuanzia leo kuinua bendera ya Yesu, kuhubiri habari za Yesu. Na kwa sababu Yesu anataka tumuhubiri, yeye kazi yake ni kulithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Utakaposoma kwa muda wako katika kitabu cha Marko sura ile ya 16, utasoma kuanzia mstari wa 16, 15, 16 mpaka 20. Maandiko yanasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Wagonjwa wanaelemewa kwenye vifua vyao watapata afya. Wagonjwa wanaelemewa katika mbavu zao watapata afya. Wagonjwa ambao wanaelemewa katika mapafu yao watapata afya. Wagonjwa ambao wanaelemewa katika matumbo yao watapata afya. Wagonjwa ambao wanaelemewa katika uti wa mgongo, katika mifupa, katika kichwa watapata afya kwa jina la Yesu Kristo. Nasema watapata afya. Nasema watapata afya. Tangaza habari za Yesu wa Nazareti. Zungumza habari za Yesu wa Nazareti. Yesu ni mwaminifu, ataliangalia neno lake na atalithibitisha. Taifa letu Bwana atalikomboa kutoka katika kila madhira ambayo yamekuwa yakiendelea. Nchi yetu itakombolewa, mikoa yetu itakombolewa, wilaya zetu zitakombolewa, hata kaya moja moja. Na ni maombi yangu hapa kanisani, na wale wote wanatufuatilia hawataguswa na neno lolote baya katika jina la Yesu. Nalitaja jina la Yesu wa Nazareti juu yako. Nalitaja jina la Yesu wa Nazareti juu yako. Nalitaja jina la Yesu wa Nazareti juu yako. Hautadhurika kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Pale uliposimama taja jina la Yesu wa Nazareti. Pale ulipoinuka taja jina la Yesu wa Nazareti. Litaje hilo jina katika eneo lolote. Kama unasikia udhaifu katika mwili litaje. Kama kuna watu dhaifu katika familia yenu litaje. Kama kuna namna yoyote ambayo unajua kwamba inahitaji hili jina, anza kulitaja kwa jina la Yesu. Anza kulitaja jina la Yesu. Anza kulitaja jina la Yesu. Hata kama unasikia udhaifu, hata kama unasikia ugonjwa, wewe ambaye unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, hali yoyote unayosikia, hali yoyote unayosikia, taja jina la Yesu Nazareti. Taja jina la Yesu Nazareti. Taja jina la Yesu Nazareti. Hilo jina linapotajwa kuna uponyaji. Hilo jina linapotajwa kuna ukombozi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Kuna kitu kinatokea. Nasema kuna kitu kinatokea. Unataka kitokee? Nasema unataka kitokee? Weka mikono yako miwili juu tuhitimishe. E Bwana Yesu wa Nazareti, hapa kati ya watu wa Mungu kuna mahitaji, na hata wale wanatufuatilia mbali kupitia Mvua za Baraka kuna mahitaji pia, na umetupa habari za jina la Yesu wa Nazareti ambaye Mungu alimpaka mafuta akazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema na kutenda mema. Alipowakuta wagonjwa aliwaponya, alipowakuta walemavu aliwaponya. Nami Bwana natamka mchana wa leo, awe yote ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mlemavu, ana uziwi, ana upofu, sukari inamsumbua, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naamuru vikuachie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naamuru vikuachie. Aina yote ya kupooza ikuachie. Aina yote ya mikosi ikuachie. Aina yote ya balaa ikuachie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, baraka uanze kuziona. Miujiza uanze kuiona. Uponyaji uanze kuona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uanze kuona miujiza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uanze kuona maajabu. Tunapokwenda kuanza mwezi mpya, mema ya Mungu yakawe upande wako. Mema ya Jehova yakawe upande wako. Ya kwamba kila utakayotia mkono likafanikiwe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila utakalofanya likafanikiwe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho yote ya udhaifu ambayo inakuzuia kufanya kazi, kufanya biashara, ikuachie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ikuachie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baraka zitokanazo na Yesu wa Nazareti zikujie. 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 Na mwezi mpya wa tatu ukawe mwema kwako. Ukawe mwema kwako. Ukawe mwema kwako. Ukawe mwema kwa familia yako. Ukawe mwema kwa watoto wako. Ukawe mwema kwa ndugu zako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Habari za Yesu ambaye Mungu amemtia akawa anazunguka katika miji na akihubiri habari njema na kuwaponya walioonewa na Ibilisi.
Wa Nazareti mafuta, vijiji, Amen.
Nenda ukawaponye. Nasema nenda ukawaponye. Nasema nenda ukawaponye na watapona. Upako uliopokea utakuwa na madhihirisho. Nasema utakuwa na madhihirisho. Mungu awabariki watu wa Mungu. Ibada imefikia mwisho mchana mwema.